Hebu shika utuambie nini? Hiyo ni nini na hii? Amshika tuambie nini? Shika tumshikie rafiki yako. Si ukwenda kumsaidia msala? Ukwenda kumsaidia msala.
Sio msala, mimi sijaingia brother.
Hii ni kemikali gani? Rangi ya ndio mnachanganya kwenye mahindi ya kudanganyia watu kwamba hizi ni mbegu za kiwandani.
Kwa hiyo mimi niseme tu, kwani tatizo ilikuwa ni mimi kwenda kusikia ndugu yako amekamatwa.
Wewe acha bushilaya wako hapo.
Chief, sisi tuko serious, acha mambo yako. Huu ni uhujumu uchumi.
Babako linakosoma.
Haya ni mateso kwa wakulima wa nchi. Yaani wakati serikali inaweka a lot of, tunaweka efforts kibao na mamilioni ya fedha kusaidia mara BBT mara nini mamlaka, alafu ninyi mnachukua mahindi sokoni, mnachanganya rangi za uongo hizi, mmefunga kwenye fungashio feki, mmeweka nini kadi feki, sticker feki, everything feki, alafu mnauzia, mnaingiza kwenye mfumo wa kilimo wa nchi hii, kwenye maduka, kwenye nini, mnauzia wakulima vitu feki, alafu unakuja unaniambia nini? Taarifa nyingine inatuambia kwamba kuna fuso moja imeondoka, sijui ni jana sijui ni juzi, kuelekea nyanda za juu kusini ikiwa na mzigo tayari. Kwa hiyo inabidi tujaribu kuongea na wenzetu mamlaka zingine za mikoa huko ili waendelee kuangalia namna ya kutrace huo mzigo usije kuwafikia wakulima, usije kuwafikia walaji wa mwisho wakati unajua ni fake. Lakini hali kadhalika ya madawa ambayo yanaonekana madawa ya mifugo kutoka nchi jirani ambayo hatujui yamepitia boda ipi, kwa sababu hayana nyaraka yoyote, hayajapita kwenye mamlaka zetu. Lakini hali kadhalika mengine ndo marangi kama haya yamefungwa kwenye chupa za maji ambayo inaonekana ndio yanayotumika kuchanganya kubadilisha rangi ya mahindi. Sasa tunao wenzetu hapo ambao wanahusika na mbegu kwenye nchi wa TOSCI. Na tumezungumza nao kanda ya Ziwa, wamekuja na wenyewe wamejithibitishia kwamba hii mbegu ni mbegu fake. Kwa sababu vifungashio hivi ambavyo umeona vinabandikwa na stika zingine hapo, haina stika ya TOSCI, haina stika ya uingizaji wa mbegu
OECD. OECD.
OECD exactly, manake ni kile kibali cha kimataifa cha mbegu zilizothibitishwa, hakuna. Lakini iko wazi kwamba hizi mbegu tayari ziko mtaani. Na mabwana, mna maduka mangapi ya nani ya pembejeo hapa Magu?
Haziko mtaani.
Mna maduka mangapi ya pembejeo Magu?
Ipo moja.
Ni maduka mangapi nani usimepitia?
Tumepekua maduka mawili.
Yes.
Yeah.
Maduka mawili ambayo yote ni ya kwao, si ndivyo?
Ndio.
Na yote hayana leseni, hayana nini, hayana chochote.
Ya familia.
Leseni ninazo mkuu. Leseni ninazo.
Kibali hana kibali.
Kibali cha TOSCI cha mbegu
Kibali cha TOSCI hana.
Kibali kime expire.
Ana kibali kiliisha muda mrefu tangu 2021.
toka 2021, lakini ameendelea kuuza mbegu hizi fake.
Anafanya mbegu bila kibali.
Na ameendelea kuuza, tulia basi kidogo. Na inaonekana ameendelea kufanya hivyo bila kibali kwa sababu anajua mbegu zake sio nini? Sio genuine, ndio maana hataki kudili na watu wa TOSCI tena. Na lile duka jingine halina kabisa hata leseni, si ndivyo?
Halina.
Haya, mnafikiri twende tukaone kule nyumbani kwenye godown ambako ndiko tulikuwashikia, tukaone hali iko namna gani.
Jina mimi naitwa Ayubu Mshema, ni mkaguzi wa mbegu lakini pia ni mkuu wa TOSCI kanda ya Ziwa. Na tulipata taarifa tangu jana ya uwepo wa mbegu feki, na baada ya kupata hizo taarifa tumefika kwenye eneo la tukio ambapo ni hapa Magu kwa ajili ya kufanya uhakiki wa kuona hizo mbegu, je, ni mbegu halali au ni mbegu feki. Sasa baada ya kuwa tumefika na kuzikagua, kwa mujibu wa sheria na miongozo ya kanuni ya sheria ya mbegu, mbegu ambazo zinazalishwa hapa nchini zinakuwa zina lebo ya udhibiti wa ubora wa mbegu ambayo ni lebo ya TOSCI, lakini kwa zile ambazo zinatoka nje ya nchi zinakuwa zina ile lebo ya OECD. Sasa kwa tulivyokagua na kuangalia hii mbegu, tukagundua hizo lebo zote mbili hazipo. Hamna lebo ya hapa nchini ya TOSCI wala hamna lebo ya OECD ya kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo moja kwa moja tumethibitisha kwamba hii mbegu ni mbegu feki. Kwa hiyo tunapenda kushukuru pia uongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya na pia tuwashukuru hao wenzetu wa polisi, maana baada ya kuwa wamepata hizo taarifa walichukua hatua za makusudi za haraka haraka. Mkulima mbegu ambayo ni feki, sisi kwetu ni hasara, kwa sababu tunategemea mkulima akipata mbegu ambayo ni bora imsaidie yeye mkulima kupata matokeo makubwa ili apate faida na tija. Sasa wanaponunua mbegu za namna hii inakuwa ni hasara kwa mkulima. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa wananchi waendelee kushirikiana pia na vyombo vya polisi, lakini pia na sisi watu wa udhibiti ubora wa mbegu, popote pale wanapopata taarifa za uwepo wa mbegu feki au mbegu bandia, wasisite kutupa taarifa.
Wakulima waangalie vitu gani madukani?
Na wakulima tunasisitiza kwamba wanapoenda kununua mbegu waangalie vitu vya muhimu ambavyo ni vifuatavyo. Cha kwanza, hakikishe kile kifungashio cha mbegu ile ambayo imefungasha mbegu ina taarifa za uzalishaji wa ile mbegu. Lakini pia baada ya kupata hizo taarifa za uzalishaji wa ile mbegu, aangalie ni jina gani, ni zao gani lile. Ahakikishe pia angalie ni daraja gani la nini la mbegu.
Akisha kujiridhisha, baada ya hayo aangalie, je, ile mbegu ina lebo ya udhibiti ubora wa TOSCI? Kama haina lebo, ina maana hiyo mbegu asinunue. Lakini baada ya kuwa amethibitisha kwamba ile mbegu ina lebo ya udhibiti ubora wa TOSCI, anaweza kanunua ile mbegu. Lakini pale anaponunua pale mbegu pale dukani, ahakikishe pia anapewa risiti ya manunuzi, ili anaponunua ile mbegu na akaenda kuipanda, hakikisha anatunza ile risiti, na ule mfuko atapouchana akatoa mbegu, ule mfuko asiutupe, autunze risiti pamoja na nini na ile kifungashio cha mbegu, ili kitokea akaenda kuipanda kule shambani ikatokea imefanya tofauti au haijaota, mkulima awe na udhibitisho wa kusema kwamba nilinunua mbegu fulani aina fulani na nilipata kwa kampuni fulani, ili iwe rahisi kwenda kufanya ufuatiliaji kujua mbegu imetoka wapi au chanzo cha kuharibika kwa ile mbegu ni nini, ili mkulima asipate hasara.